Moja kati ya changamoto tuliokuwa nayo, Joel, ni shule na huku mtaani vitu viwili tofauti. Yaani shule tunakwenda kwa maana ya uwezo wako wa kukariri na kuelewa ndo unafaulu, lakini unapokuja duniani sasa, huku mtaani unakuja kuhariri sasa yale ndo uwezo binafsi wa akili unapoanza kupishana, ndo unakuja watu kama kwenye personal development sasa unajikuta una A 7 zimetulia, una GPA ya 5, lakini jambo la hela sio la kupiga chenga. Yaani jambo la mahusiano na watu wengine, umefungua kampuni yako binafsi unataka ufungue nini na nini, lakini customer handling inakusumbua.
Nakusumbua.
Na kwenye makala ilikuwa imepita pale, tulianza kusikiliza, ilikuwa inaonesha ama inazungumzia namna gani ambavyo kisaikolojia hata kabla tujaifikia Januari tayari ishakuwa ngumu. Kwa sababu na katika miezi ambayo natamani uwe haupo, Januari uwe upo. Unadhani what is the missing elements kwetu katika kudevelop tabia za mtu mmoja mmoja?
Ya, sasa nafikiri ukweli ni kwamba ubongo wetu ulivyo umeumbwa kuishi kiholela.
Ha?
Ubongo ulivyoumbwa umeumbwa kuishi kiholela, haupendi mipangilio. Kwa ili uwe na mipangilio lazima kuwe na nguvu ya ziada ya kufanya ubongo uwe na mpangilio. Ndio maana mtoto unamuonaga anachafua kila kitu, kwa sababu tunavyozaliwa ubongo wetu haujaishi kwa mipangilio. Kwa swala kuwa na mpangilio kwenye maisha ni vita moja kubwa mno kwenye maisha ya mtu binafsi. Haiwezi kutokea kwa muda mfupi na haiwezi kutokea bila kudhamiria kufanya. Sasa moja ya tatizo ni kwamba watu wengi hatulipi uzito hili jambo, kwa sababu tunaliona kama sio jambo la muhimu na la msingi. Na nitatoa baadhi ya takwimu. Kwa mfano, ikifika kwenye swala la kuweka malengo tu, tafiti zinaonyesha kwamba ni 3% ya watu ndio wako serious kupanga malengo kwenye maisha yao.
Kutimiza au kupanga?
Kupanga 3%. Na huu ni utafiti ulifanyika na Harvard University. Okay? Na walichukuliwa wanafunzi waliomaliza business school Harvard. Sasa tukija huku kwetu na vyuo vyetu au na wananchi wa kawaida, utafiti bado hujafanyika. Labda nitakuja kufanya nione itakuwa asilimia ngapi. Lakini ukiangalia hata wale wenye malengo wale, bado tafiti zilizofuata, kwa mfano kuna taasisi inaitwa Statistic Brain, walivyofuatilia wakagundua kwamba 25% watu wanaoweka malengo ndani ya wiki 2 wanaachana nayo. Wanaachana nayo kabisa. Alafu ule ubongo umerudi kwenye ile hali yake ya uholela.
Ubongo bado kwenye holela.
Lakini ukienda ndani ya miezi 6 kuna 46% ya watu wanaachana na malengo kabisa. Wanarudi kule kwenye ile tunaita default mode, kwamba ule namna walivyozoea.
Yeah.
Sasa ili uwe tofauti, maana yake lazima utengeneze mfumo mpya kabisa ambao unao. Sasa moja ya kosa ambalo watu wengi tunalifanya, tunategemea kutimiza malengo kwa hamasa. Yaani tuhamasishwe ndio tutimize malengo. Sasa wanasema kwamba hamasa inakusaidia kuanza, ila nidhamu ndio inakusaidia kuendeleza.
Kuendelea.
Kwamba unapopata motivation ni start, ni kama vile kwenye gari.
Gari.
Ukiwasha tena gari haiwezi kuondoka, lakini imewaka. Lazima kuwe na accelerator, ukiacha gari haiendi. Sasa ile ya kukanyaga ile ndio ni nidhamu sasa ile.
Ile nidhamu.
Ile ya kuanzisha ile ndio hamasa. Okay? Kwa hiyo kuna utafiti mmoja walifanya British Health Journal of Psychology ya Uingereza. Walichukua watu wazima 248. Wakajaribu kuangalia nguvu ya malengo na namna ya kutimiza. Wakaweka kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza wakaliita control group. Control group lenyewe waliwapa tu novel ya hadithi tu wasome. Afu wakaweka hapo. Lakini wakawaambia tunataka tuone mtafanya mazoezi mara ngapi ndani ya wiki 2. Kwa kuwapa tu novel. Kundi la pili wakawapa vitabu vinavyohusiana na afya na wakawahamasisha kwamba kufanya mazoezi cholesterol inapungua, utaepuka magonjwa sio ya BP, sio utafanya, wakawaelezea mambo medical issues zinazohusiana na mambo ya mazoezi. Kundi la tatu hawakuwapa novel wala hawakuwapa hiyo motivation, hawataka kuwapa hamasa yote.
Hamasa.
Wakaita intentional group. Wenyewe wakawaambia hivi, nyie kaeni chini, semeni mtafanya mazoezi lini, wapi, saa ngapi na kwa muda gani. Muandike hivyo. Kwa hiyo wenyewe waseme nitafanya mazoezi mimi mara 2 kwa wiki. Lini? Jumatano na Jumamosi. Wapi? Leaders. Saa ngapi? Saa 12 mpaka saa 1, waandike hivyo. Alafu wa jamaa wakafuatilia kwa wiki 2. Walipofuatilia kwa wiki 2, ile kundi la kwanza lile Control la novel, wakagundua ni 38% tu ndio wamefanya mazoezi.
Control group.
Kundi la pili ambao ndio walihamasishwa sana, 35% tu ndio walifanya mazoezi. Kundi la tatu ambao waliweka mpango kabisa, 91% wakawa wamefanya mazoezi. Kwa hiyo ule utafiti ukaconclude kwamba Hamasa peke yake haitoshi.
Mm.
Lazima uwe na mpangilio wa kitu unachotaka kukifanya.
Ndio. Mm.
Na hapa mimi ndo nilipokuja na hii, utakuwa unaikumbuka sana, Timiza Malengo Workbook, ambayo inaonyesha unawezaje kupangilia malengo yako kwa utaratibu fulani ambao unakuongoza wewe mwenyewe.
Yeah. Yes. Yes. Mm.
Sasa sio kazi rahisi kwa sababu kama nilivyosema tumezoea kuishi kiholela. Lakini lazima kuwe na mahali pa kuanzia.
Mm. Ndio.
Sasa hizo factor hizo kwamba hatujaumbwa hivyo, tumeumbwa kupenda mambo marahisi.
Mm.
Ndio ile ile kwamba mtu ukimwambia kusoma kitabu kwa nusu saa hawezi.
Mm.
Lakini kusoma Facebook na Instagram entertainment sio nusu saa, masaa mawili au matatu anaweza.
Nusu saa. Eh, eh, eh.
Kuna watu ukiunganisha message za WhatsApp wanazosoma ni vitabu vikubwa mno.
Mm.
Yaani ukichukua zile WhatsApp message tukaziprint na anachosoma kwenye Instagram tukaziprint, mtu anaweza kukuta na mavitabu hivi kwa mwaka.
Eh, eh, eh.
Lakini ukampa kitabu kadogo hivi anakuambia sina muda wa kusoma.
Sina muda wa kusoma.
Kwa hiyo issue unagundua kwamba sio swala la kutokuwa na muda.
Mm.
Issue ni kwamba vile vipaumbele ambavyo mtu anakuwa navyo na ile nidhamu ambayo anakuwa ameijengea. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sio rahisi kuishi kwenye hilo jambo, lakini ni jambo linalowezekana na lazima kuwe na mahali pa kuanzia.
Mm.
Yeah.
Ni lazima kuwa na malengo. Yaani mwaka ulivyokuwa unaenda hivi, sisi tunatofautiana. Kuna mwingine anasema na mimi nadhani mwaka wangu mimi unaanziaga Septemba. Lakini Januari kuna kama fashion kwamba bana mwaka unaanza lazima uwe na malengo, unajua huwezi kukaa bila malengo, ni lazima kuwa na malengo na ni lazima anzie Januari.
Kuwa na malengo unaweza kusema sio lazima, lakini muhimu.
Mm.
Muhimu kwa sababu kwanza inakuonyesha vipaumbele vya maisha yako. Kwa sababu unapokuwa na malengo, una malengo labda ya kujenga nyumba, na malengo ya kununua gari, na malengo sio ya kusoma.
Mm. Mm.
Hapo ni tayari umeshajiwekea vipaumbele vya maisha kwamba mimi mwaka huu kumbe kwenye matumizi yangu lazima nibane, sababu ninachotaka kununua hiki kina cost shilingi fulani. Kwa kama kina cost milioni 20, mimi milioni 20 sina ya pamoja, maana lazima niweke saving, niweke akiba.
Mm. Mm.
Ili niweke akiba, kuna vitu lazima nipunguze.
Mm.
Niache kula kula ovyo kila weekend naenda kutumia hela, lazima nibane. Sasa unaona moja kwa moja yale malengo yana, yani nguvu ya malengo haiko kwenye lile lengo lenyewe.
Mm.
Liko kwenye tabia zile zinazotengenezwa na wewe unavyotaka kutimiza yale malengo. Ni kama mchezaji wa mpira tunasema mwaka huu nataka niwe mchezaji bora. Tafsiri yake nini? Atafanya mazoezi, atakuwa na nidhamu. Sasa vile vitu vinavyojengwa na yale malengo ndio hasa vinavyokuwa vya muhimu zaidi. Sasa je, ni muhimu kuwa na malengo Januari? Sio lazima. Inategemea wewe maisha yako umeyapangilia wapi. Kwa sababu ukweli ni kwamba sasa hivi leo tarehe ngapi? 3.
Mm.
Hakuna kitu kilichobadilika kwenye maisha yako. Ni wewe ndio unatakiwa kubadilika.
Mm.
Huwa anasema hivi, hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya.
Mpya.
Ndio maana kuna Wachina wanasherehekea miaka yao tofauti na sisi. Ina maana wao Wachina leo waseme kwamba wao ni mwaka mpya. Sio, maisha yanaendelea tu kama kawaida. Kwa hiyo kinachobadilika pale sio kalenda. Ile kalenda haileti matokeo. Yaani kwamba sasa 2022, unajua mwaka ulivyokaa umekaa unaweza kukudanganya 2 2 2, unaona double double, unajua kuna yale mambo watu wanatengeneza.
Mm. Eh.
Lakini yale mambo hayawezi kuleta matokeo kama wewe kama hujabadilika, kama tabia zako ziko vile vile za kifedha za nini. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba ukweli ni kwamba mwaka huu unatakiwa ujengwe kutoka mwaka jana. Kuna watu kila mwaka wanaanza malengo mapya. Yaani mwaka huu wameanza na vitu vipya, yaani kama vile wanashuka kama wamezaliwa upya. Maisha hayabadiliki au hayaanzi upya kwa sababu mwaka umeanza upya. Maisha yanaendelea. Yaani unatakiwa uanzie kule kule ulikotokea Januari ya mwaka jana, Disemba, utafute muendelezo wa leo. Lakini kila siku ukifikiri kwamba kwa hiyo mwaka umeanza na mimi ngoja nijifanye mpya sana, hakuna upya wote kama wewe mwenyewe. Labda kama kuna tabia mpya unataka kuzitengeneza. Sema ina ile mob psychology kwamba kwa sababu ni kila mtu anasherekea na kila mtu anaona ni jambo jipya. Kwa hiyo kila mtu anaamini kwamba akitengeneza huo utaratibu basi unaweza ukamsaidia kuanza na kile anachokitaka. Lakini unatakiwa uendelee pale ulipoishia. Kama ligi, kwani ligi za mpira si zipo ambazo zilianzaga alafu zinaendelea?
Mm.
Yaani hawezi kusema kwamba jamani sasa jamani tuanze ligi upya.
Mm.
Haiwezekani. Ni kwamba kile kitu kinaendelea vile vile. Yeah.
Sam, kuna nilitamani, ushawahi kuona unatamani uwe na peni na karatasi ghafla, ndio leo.
Mm. Mm.
Yaani kwa vitu ambavyo wamevizungumza Bro Joel hapa, nilitamani niwe na peni na karatasi, na najikuta pengine nimechelewa kuanza kumsikiliza.
Mm. Utaratibu wa holela.
Utaratibu ehe ndo huo, najikuta nimechelewa kwa sababu vitu anavyovizungumza mzee.
Mm. Mungu na dada.
Mungu na wana tunavyo. Mfano hilo swala la tabia ambazo
Eh.
ugumu wa kuacha tabia fulani ambazo unazo, lakini pia ugumu wa Simamia vitu ambavyo unavipanga.
Mm. Mm.
I say ni vitu ambavyo sidhani kama kuna mtu anakikwepa.
Mule mule.
Ah, mule mule mkubwa.
Peni na karatasi.
Peni na karatasi.
Joel, sifa za kutengeneza malengo.
Yes. Yeah.
Tunatofautiana. Mimi nasemaga kuna watu wasemaga sijui utafute malengo smart. Lakini Europe ni Europe, Bongo ni Bongo. Mimi sijawahi, mtu hajawahi kujenga kuweka malengo hata siku moja. Lakini anasema bwana, nimesikiliza hapa 360. Natamani nijiwekee malengo.
Yeah.
Malengo yana sifa gani ili ujitengeneze malengo?
Okay.
Ni jambo lolote gumu, unaweza mwaka huu nataka nivunje rekodi, nataka kumvunjia hayupo. Unataka kujitesa tu mwenyewe.
Yeah.
Sifa za kuweka malengo ni zipi?
Kuweka malengo. Ya kwanza kabisa Sam ni kwamba malengo lazima yawe ya kwako. Lazima yawe ya kwako. Ownership ya malengo. Yaani usiweke malengo kwa sababu kila mtu anataka hicho kitu. Kwa sababu utaishiwa nguvu njiani. Yaani malengo yanatakiwa yawe ya kwako wewe. Kwa sababu mafanikio hayana tafsiri moja.
Okay.
Mafanikio yako ni tofauti na mafanikio yangu mimi. Kile unachokiita wewe mafanikio kuna mtu anakidharau. Na kile ambacho unakidharau kuna mtu kwake ni mafanikio.
Sana.
Kwa ndio maana malengo lazima uyadefine au uyatafsiri kwa lugha yako wewe, kwamba mimi bwana mwaka huu lengo langu mimi ni kununua bodaboda moja. Liwe lengo la kwako, sio lengo ambalo umeingiziwa na mtu.
Mtu.
Mtu kakwambia tu hakikisha una bodaboda, hakikisha una bodaboda, mimi ninayo. Utakuja utafeli tu bure. Ndio maana unakuta kuna watu wengi hata kwenye biashara au kwenye kilimo kwa mfano. Anaingia kwa sababu amesikia classmate yanalipa, ameingia kule.
Maparachichi yanalipa.
Own, yani kiwe ni kitu ambacho kimetokea ndani. Kwa nini? Kwa sababu kwenye malengo kuna vipingamizi ambavyo utakutana navyo. Wakati unakutana na vipingamizi hakuna mtu atakusaidia isipokuwa wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ule ndio wakati ambapo unajikuta na wewe mwenyewe kwamba ili ni la kwangu ili lengo au ili lengo nilipachikiwa. Mbele ni kama mke sasa umepewa na mke wa kuoa mwenyewe. Sasa unajua ule wa kupewa unaweza ukasema ah, huyu si wa kwangu bwana.
Kwanza original alikuwa wa kwangu.
Hakuwa wa kwangu, umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza ownership, kwamba ili ni lengo langu, lazima ujitathmini. Au ni lengo ambalo nimepigwa tu pressure na mtu nataka nilifanye. Cha pili kwenye malengo, lazima uwe na vipaumbele. Huwezi ukatekeleza malengo yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima uyagawe kwamba either kwa miaka, ndio maana kwa kila mwaka huwa mimi nasema lazima uwe na kitu kinaitwa breakthrough goal, lengo mama, ambao unasema nikishindwa kukamilisha malengo yote haya, lengo hili hapa lazima nikome nalo.
Ili hapa
Na hilo unakuta limebeba pia mafanikio ya malengo mengine.
mwingine
Kwa hiyo weka vipaumbele vyako. Kwa hiyo unaweza ukavigawa pia kwa mwaka kwamba robo ya kwanza ya mwaka hili ndio lengo langu kubwa. Robo ya pili ya mwaka hili ndio lengo kubwa. Au mwingine anasema nusu ya kwanza ya mwaka hili ndio lengo kubwa. Nusu ya pili ya mwaka hili ndio lengo kubwa. Kwa hiyo yagawe katika vipengele. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu kuna tafiti zimeshafanyika. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Rosen Brazil. Alionyesha kwamba unapotaka kukamilisha lengo moja kwa wakati mmoja una asilimia 85 za kukamilisha hilo lengo. Angalau una asilimia 85. Ukiweka mawili unapunguza asilimia, una asilimia 35 kwa wakati mmoja za kutimiza malengo.
za kutimiza
Kama ni makubwa. Ukiweka zaidi ya matatu, asilimia za kutimiza ni 5.
Du.
Kwa hiyo unapoweka lengo moja unatengeneza kitu kinaitwa focal point. Kwamba unajua zile wakati tunasoma shule ya msingi nafikiri kwa kuna lenzi zile, lenzi mbonyeo na lenzi mbinuko.
Mbinuko.
Mwinuko.
Lenzi mbonyeo ndio ile nafikiri ndio ile inakusanya mianga, convergent lens. Ile walikuwa wanatupeleka juani walimu. Afu anatuambia weka karatasi, unaweka. Ukiweka tu dakika mbili tu karatasi imeungua.
Kinaungua.
Lakini karatasi ile ile ukaichukua ukaiweka hapo juani usiweke na lens, utaiweka hata wiki nzima haitaungua. Tofauti nini? Jua limepungua nguvu? Sio kweli.
Hapana.
Isipokuwa focus imesababisha ile karatasi iungue. Sasa kwenye maisha ni hivyo hivyo, kwamba unapotengeneza focus utapata matokeo ya haraka hata kama rasilimali zako ni zile zile, hazijaongezeka, kwa sababu umetengeneza focus. Kwa hiyo jambo la pili la sifa nzuri ya lengo ni lengo ambalo linajikita kwenye jambo fulani kwa muda fulani. Na hiyo ni tatizo kwa sababu watu wengi wamezoea kutapanya nguvu zao. Kwa sababu unapokuwa na malengo mengi unatapanya nguvu. Nguvu nazungumzia fedha, rasilimali fedha, nazungumzia nguvu zako binafsi. Kwa mfano huwezi kukaa sehemu nyingi kwa wakati mmoja.
Yes.
Alafu pia unazungumza pia akili yako kuitumia.
Akili yako.
Lakini watu unaoambatana, unajua kila mtu unaoambatana naye unatumia muda naye. Na maana yake unapoteza muda kwenye hilo jambo.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi kutengeneza focus na hiyo itakuongezea motivation. Kwa mfano mtu anasema robo ya kwanza ya mwaka, kwa maana Januari mpaka March. Labda let's say mtu anataka kujenga. Akasema robo ya kwanza ya mwaka nataka nihakikishe nimepata kiwanja.
Akifanikiwa kupata kiwanja anapata hamasa kwamba aisee, kumbe nimeweza.
Msingi, nimeweza.
Kwa robo ya pili nianze msingi. Robo ya tatu, yani hiyo sasa inakutengenezea hamasa ile internal ya kwako mwenyewe na utajikuta una nguvu za kuendelea. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo tunasema ni sifa ya pili ya lengo. Lakini sifa ya tatu ya lengo ambayo watu wengi pia wanaisahau ni kujenga ujuzi. Huwezi ukawa na lengo ambalo halina ujuzi. Unaposema mwaka huu nitapata pesa nyingi, haupati tu kwa sababu eti umesema, unapata kwa sababu umetengeneza ujuzi wa kutengeneza pesa nyingi.
Hiyo pesa nyingi.
Unaposema mwaka huu biashara yangu itauza sana, ina maana kuna nguvu ya ujuzi ya wa kuuza unatakiwa iwepo.
Umeiweka.
Kwa hiyo swala la kujiuliza kwenye malengo yangu mimi, kuna ujuzi gani ambao nauhitaji? Inawezekana ujuzi wa mwaka jana usikusaidie mwaka huu. Ndio maana kuna wachezaji wana flop, sio? Anatoka timu moja amefanya vizuri, anaenda timu nyingine akibadilishwa labda nafasi au akicheza na mtu ambaye hivyo unakuta anapotea.
Kapotea.
Kwa nini? Kwa sababu ujuzi ndio unaosababisha mtu afanikiwe. Kwa hiyo jiulize, mwaka huu unasema mimi nataka kilimo. Na kwenye ujuzi sasa kuna level mbili. Kuna ujuzi ambao tunaita general knowledge, ujuzi wa jumla wa WhatsApp ule. Matikiti 1000 ukiuza kwa shilingi 500, tuseme sio 300, tuweke 300.
Tuweke 300.
Huo ni ujuzi wa jumla.
Fanya gharama zote milioni 2.
Gharama zote milioni 2, umeelewa?
Haya, sokoni kila moja 1500.
1500.
Hawezi kusema fedha, weka buku.
Aweka buku.
Weka buku.
Haya.
Usiweke tamaa.
Tufanye una kenta ya kushirikiana.
Usiweke tamaa.
Mko watu wanne.
Sasa huo ni ujuzi wa jumla. Sasa huo hauwezi kukupa matokeo makubwa. Huo unakupa pa kuanzia. Ujuzi aina ya pili tunaita specific knowledge. Ujuzi maalum mahususi. Sasa ule ndio unakuambia hivi kwamba haya matikiti yana mbegu na mbegu ziko tofauti. Kuna aina 10 za matikiti. Wewe hujui. Haya matikiti kuna wakati magari yanapinduka na wewe ndio umechukua mkopo. Haya matikiti kuna wakati yanajaa sokoni, bei inafanya nini?
Ila
Sasa hiyo ni specific knowledge. Na ili uipate kuna njia mbili kubwa. Moja, lazima uende kufanya na uwe tayari kufeli. Mbili, utafute mtu ambaye alishawahi kufanya kabisa. Sio anayefundisha tu WhatsApp. Alifanya kabisa. Tena ikiwezekana alishawahi kupigwa. Ndio akueleze katika hilo jambo.
Katika hilo jambo.
Lazima uone. Sasa watu wengi wakitaka kufanikiwa kwenye malengo hawanaga ujuzi. Yeye anasema tu mimi mwaka huu mambo yangu yataikwenda hivi, yatanyoka. Unamuuliza una ujuzi mwaka huu? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwenye kila lengo jiulize ni ujuzi gani ninaohitaji. Na kwenye kutengeneza ujuzi wanasema hivi, usitengeneze tu ujuzi kuwa average, kuwa mtu wa wastani. Tengeneza ujuzi kuwa master kwenye jambo lako. Kwa sababu dunia haiwalipi watu wa wastani. Inawalipa watu ambao ni master kwenye maeneo yao. Yaani amua kwamba inapotajwa jambo linalokuhusu wewe, jina lako liwe linaelea juu juu, lisicheleweshwe kwenye kikao.
Wewe ni master. Lisiwe babu.
Kwamba ukiwa unazungumza sasa jambo hili sasa, huyu fulani,
Master sana.
Weka.
huyu jamaa mtaje mde. Kwa sababu hela unazipataje? Hela kwenye maisha unazipata pale ambapo watu wana shida afu wanataja jina lako. Ukiona jina lako alitajwa, yani kwa mfano tangu tumeamka asubuhi mpaka jioni hakuna mtu ametaja jina lako isipokuwa tu wanaokudai. Maana yake wewe utachelewa sana kupata fursa za kutengenezea pesa.
I say.
Mipango tunapanga.
Yeah.
Lakini la kwanza tunasema baba ni ile mfumo wetu wa ubongo kwamba ni holela, lakini yako mambo ambayo huwa yanachangia sana tusitimize malengo.
Yeah. Yeah.
Procrastination, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Common yanasababisha wabongo, achana Ulaya, wabongo tusitimize malengo ni yapi?
Cha kwanza kabisa Sam, ambacho kinawasababisha watu wengi sana wasitimize malengo yao ni kwamba hawana mfumo wa uwajibikaji. Hakuna mtu wa kuwajibisha. Hivi umesha kufikiria shuleni tungekuwa tuna mitihani, ungesoma wewe vizuri?
Kwa ajili ya nini sasa? Cha kujifia nini?
Sasa mitihani ni mfumo wa uwajibikaji. Ndio maana mwalimu akija darasani akasema jamani, someni, nitatoa mtihani, kuna hizi topic 5. Wewe unajichagulia zako tatu, nasema hizi tatu mimi ndio nitakoma nazo. Afu kesho anakuja, ambao kesho yake labda ndio mtihani, afu anakuja leo. Anasema sasa bana, nimegundua kwamba kuna topic hizi lazima zitatoka, ndio zile ambazo wewe ulikuwa unasema hizi siwezi na sizipendi. Usiku mmoja unahitaji tu kuweza kuelewa na kufanya mtihani vizuri. Sasa ule ni mfumo wa uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Kwa sababu ya ubongo kupenda maisha holela, lazima utengenezewe mfumo wa uwajibikaji. Sasa watu wengi hawana mfumo wa uwajibikaji. Kwa sababu kutengeneza self discipline, nidhamu binafsi, inachukua muda mrefu sana. Sasa kabla hujaitengeneza ile nidhamu binafsi, lazima upate external force, nguvu ya nje ya kukusaidia, kukulazimisha kutengeneza nidhamu binafsi. Na hii tafiti zimefanyika pia. Kuna taasisi moja kule Marekani inaitwa Association of Training and Development. Walifanya utafiti wakagundua kwamba Mtu anapogundua jambo analolifanya linahitajika kuripotiwa mahali, inamuongezea uwezekano wa kulifanya kwa mafanikio kwa 95% hilo jambo kama linahitajika mahali.
Kama linahitajika kuripotiwa mahali.
Yaani kama hapo tumekubaliana sasa bana, sasa unajua bana, tutakagua akiba yako, tumekubaliana mwezi baada ya miezi mitatu tukute milioni 1 kwenye akaunti yako. Tutakutana, tutakuwa 10 na kila mtu ataleta nani balance tuone. Hiyo itakuongezea 95% ya kufanikiwa kwenye hilo jambo. Kwa sababu kuna aibu fulani unataka kuepuka ambapo hakuna mwanadamu anataka hiyo aibu. Anataka kujitumua hata kama utaenda kukopa uweke kwanza, lakini tutaiona hiyo account. Sawa. Lakini wanasema kwamba inaleta nguvu zaidi unapojua utaripoti wapi, saa ngapi na kwa nani. Inakuongezea uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutimiza jambo. Sasa watu wengi hawana uwajibikaji. Yaani wewe unakuwa na malengo yako yako peke yako mfukoni, hakuna anayejua. Yaani wewe hapo umejiwekea malengo mimi.
Ukifeli umejua peke yako.
Yaani wewe kama yes, kama umejiwekea malengo mimi bwana mwaka huu ese, yani nitapiga mazoezi mara hizi 3 kwa wiki.
Mwenyewe.
Lakini hakuna anayejua, unajua tu mwenyewe. Siku umeamka, leo nimechoka, nitamsha kesho. Sasa nani wa kukuuliza?
Hamna.
Si ulisema okay.
Hamna wa kukuuliza. Unakuta kwa hiyo watu wengi kinachowafilisha kwanza ni kwamba hawana mfumo wa uwajibikaji. Kuna utafiti mmoja pia walifanya kiwanda kimoja kule Chicago Marekani, inaitwa Hawthorne. Walikuwa wanaangalia effect ya mwanga kwenye uzalishaji wa kiwanda. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kupunguza mwanga na kuongeza. Sasa walipokuwa mwanga ukiwa mkali, wakaangalia uzalishaji uko vizuri. Walipopunguza mwanga, uzalishaji uko vizuri. Sasa wakawa wanachanganyika, wakasema ina maana hamna effect ya mwanga. Kumbe wakaja kugundua kwamba kwa nini uzalishaji uendelee kuwa vizuri mwanga ukiwa mzuri na ukiwa mbaya? Ni kwa sababu watu walikuwa wanajua wanaangaliwa. Yaani issue haikuwa ni mwanga. Issue ilikuwa ni kwamba mtu akishajua kuna mtu ananiangalia. Kwa hiyo mwanga uwe hafifu au uwe mkali, kuna mtu anaangalia.
Kuna mtu anaangalia.
Sasa wewe maisha yako nani anakuangalia?
Accountability.
Accountability. Ndio maana nasema lazima utafute accountability partner. Na hiyo unaweza ukafanya kwa njia mbalimbali. Moja, ukamtafuta mtu unayemheshimu. Usitafute mshikaji tu ambaye unaweza ukamwambia bana acha kunifuatilia bana wewe.
Anakuelewa.
So unajua kuna mtu anakuelewa.
Mwana anakuelewa.
Sasa wewe mwenyewe si unajua maisha yenyewe, wewe si tukao wote maisha magumu haya. Tafuta mtu ambaye unajua kumwangusha utajisikia vibaya. Kumwangusha utajisikia umemkosea heshima. Mtafute mtu wa namna hiyo. Kubaliana naye tu kwamba bwana, mimi naomba kila mwezi nitafanya 1 2 3. Naomba uwe mtu ambaye unanifanyia accountability. Ukimtafuta mtu wa namna hiyo atakuwa ni vizuri. Cha pili, unaweza ukatafuta accountability group. Tafutaneni watatu wanne, mkae hivi. Watano mnakaa mnasema sisi bana kila mwezi tutakuwa tunakutana. Tunapokutana pamoja na mambo mengine, lakini jambo la msingi ni sasa kutuambia mambo ya mwezi ule uliotuambia kwamba utafanya. Umefanikiwa mangapi? Mwezi wa kwanza unaweza usifanye vizuri sana. Lakini utakapoanza kugundua wenzako wanapiga maendeleo, mwezi wa pili wanakupa maendeleo, utaanza kushtuka. Alafu utaanza kuona aibu kwamba kwa nini mimi ninabakia nyuma. Sasa hiyo unaangusha group Sasa huo ni mfumo ambao unaweza kuutumia.
Wewe ndio unaangusha group.
Sasa watu wengi hicho kitu hawana kabisa. Sasa uwezo ukatoka kwenye maisha ya kiholela kama hauna watu wa namna hiyo wa kukusaidia kuishi mambo accountability, namna ya kukuwajibisha. Na wengi tunafikiri tukishakuwa watu wazima hatuhitaji accountability, lakini sio kweli. Ndio maana angalia siku bosi akiwaga ofisini na siku asipokuwepo, ndio utaelewa maana accountability ni nini. Yaani kuna uholela fulani unaingia tu, yani mtu
Sasa nitashindwa kuwepo ofisini leo.
yaani unakuta tu mtu anatoa visingizio havina.
Sababu.
Yes, kwa hiyo ile ni kwa sababu ya, kwa hiyo mimi ukiniambia sababu kubwa mojawapo ni hiyo kwamba watu kukosa ile accountability. Lakini cha pili ni kuambatana na watu wasio sahihi. Watu wasio sahihi maana yake aliyoko sahihi kwako anawezekana sio sahihi kwangu. Na kutokuwa sahihi haimaanishi mtu mbaya. Inamaanisha tu mtu sio sahihi.
Hebu hapo.
Kutokuwa sahihi haimaanishi ni mtu mbaya.
Haimaanishi mtu mbaya.
Anaweza kuwa mtu mzuri kabisa, lakini sio sahihi kwako. Kwa hiyo naposema usahihi wa mtu haimaanishi kwamba eti huyu afai. Ni kwamba kwa wakati huo kwenye malengo yangu huyo mtu
Hafai.
Sio sahihi kwangu.
hahusiki, sio sahihi kwangu. Kwa hiyo nimtafute mtu ambaye ni sahihi.
Sahihi.
Aristotle alikuja na principle ya aina ya marafiki. Akasema kuna aina tatu za marafiki. Aina ya kwanza marafiki tunaita friendship for utility. Marafiki ambao tuko nao mazingira moja, tunahitajiana kila siku. Kwa mfano, kazini, shuleni. Ndio maana wewe Sam, kuna best friend wako ulikuwaga naye primary ambaye tukisema ukimwona Sam umemwona na jamaa. Lakini inawezekana leo nikikuuliza yule jamaa yuko wapi hujui.
Kwa kweli.
Hata namba ya simu huna.
Kwa kweli.
Ndugu yangu Leonard Wangabo, nisamee, sijui ulipo.
Unaona? Sekondari hivyo hivyo. Kwa nini? Yule alikuwa ni friend for utility. Yaani warafiki wa kimazingira tu, sio marafiki. Waingereza wana maneno mawili wanatumia, kuna acquaintance na friend. Kuna watu wengi ambao tuko nao tunafikiri ni marafiki, lakini kwenye level za urafiki sio marafiki zetu. Hawa ni marafiki ambao tunaweza tukasaidiana. Mzinga hapa ni geshi 10, geshi 100 hivyo. Sasa hii ni level ya kwanza ya marafiki. Aina ya pili ya marafiki tunaita friendship for pleasure.
Marafiki ambao tuna share vitu tunavyovipenda. Kwa mfano, tunaangalia mpira pamoja. Tunapenda basket pamoja. Tunapenda mziki pamoja. Tunapenda kinywaji pamoja. Sasa hawa ni marafiki ambao hawezi kukuletea mabadiliko sana kwenye maisha yako. Wale wa kwanza na hawa wa pili. Kwa sababu ni marafiki wa kusurvive.
Yeah.
Sasa aina ya tatu wa marafiki ndio tunaita hawa marafiki ambao wana base kwenye value. Tunaita friendship for good. Hawa unakuwa nao kwa sababu mna vitu vinavyoendana. Vitu ambavyo malengo yenu yanafanana. Ndio wanasema Waingereza kwamba birds of the same feather fly together.
Together.
Kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Wanaruka pamoja.
Sasa hawa ndio marafiki wanaweza kukuletea maendeleo. Na kwenye tafiti Jeff Olson aliandika kitabu chake kinaitwa The Slight Edge, anasema kwamba wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Na sasa mimi niliposoma miaka kama 6-7 iliyopita nilifanyaga utafiti. Na nashauri wewe na watazamaji wetu wafanye utafiti.
Ndio.
Mimi nilipofanya ile nikachukua eneo moja tu la kifedha. Nikajiuliza marafiki zangu watano wakubwa na kina nani. Nikawapata majina yao.
Kwenye hela sasa.
Kwenye hela. Nikawapata majina yao. Kila mmoja nikaenda kumuuliza, wewe kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Kaniambia, wewe kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi? Wewe kwa mwezi, nikapata. Nikatafuta wastani. Yaani nikachukua jumla ya ile mishahara yao na kipato chao, alafu nikagawanya kwa tano. Namba niliyoipata ilikuwa inalingana na kipato changu mimi cha mwezi.
Du.
Ilikuwa haichezi mbali. Iko karibu sana na kipato changu cha mwezi.
Mule mule.
Nikasema hii ni hatari. Ndio maana wanasema unapotaka kubadilisha viwango lazima ubadilishe marafiki.
Yes.
Na hapa sio tu kwamba ni marafiki wale uliowazidi. I mean marafiki wabaya kama nilivyosema. Wanasema if you are the best in your group, it is time to leave. Ukiwa bora sana kwenye group lako ni wakati wa kutafuta changamoto mpya.
Ndio muda wa kuondoka.
Yaani wewe ndio kipanga. Mikopo yote, mizinga yote unapigwa wewe.
Ndio upige wewe.
Na unajiona mimi bwana, mimi ndo na support ya watu wangu. Ujue unatakiwa kubadilisha. Tafuta watu watakao kuchallenge. Kama unazungumzia laki, ukakopa, tafuta huko mamilioni.
Na ukakope sasa.
Kama unazungumzia milioni 10, anza kuangalia watu ambao wanakuchallenge kwenye milioni 50, milioni 100. Hiyo ndio unatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na unapojenga mtandao wa marafiki sasa, kuna vitu vya kuangalia. Unajenga kwenye awamu tatu. Wa kwanza marafiki waliokuzidi. Marafiki waliokuzidi wanakustretch, wanakufanya uwe na malengo makubwa zaidi. Wanakufanya ufike juu zaidi. Unajua kwa mfano mimi mzungumzaji na trade na nini na nini. Naweza kusema siku hizi nalipwa vizuri. Siku moja nikawa namsikiza Les Brown. Anasema bwana nilienda Canada 1 hour nikalipwa dola 350,000. Sasa hapo unajiweka wapi? Unaona kabisa kumbe mimi sijaanza.
Bado.
Bado kabisa. Inakuchallenge. Sasa kuna inawezekana mbali lakini kuna wengi tu wamenizidi. Najaribu kuangalia sasa, akiniangalia sasa huyu jamaa kanizidi sana. Kwa hiyo nikijenga nao urafiki wananipa kuona ukubwa na mapana ambao natakiwa nikue kwenye eneo, nakuwa siridhiki. Eneo la pili ni marafiki ambao uko level moja. Mnafanana level yenu. Hawa ni wa muhimu kwa sababu kuna information, kuna taarifa ambazo zinahusiana na ulipo sasa hivi hutakiwi kuzikosa. Kwa hiyo lazima uwe nao kwa sababu wao ndo wanajua nini kinaendelea kwenye seko yenu ya sasa hivi. Kwa hiyo unatafuta pia marafiki ambao uko level nao moja. Ya tatu ni wale walioko chini yako. Marafiki walioko chini yako mara nyingi ni wale ambao ndo wanatuinua. Kwa sababu hawa ndio ambao wanashangilia kitu tulichokibeba, wanaki appreciate. Wanasema jamaa bana anafundisha vizuri. Vitabu vyake ni vizuri. Yaani marafiki ambao inawezekana umewazidi sana, lakini unawahitaji sana kwa sababu ndio ambao wanakuinua. Wale wa juu wanaweza kukutaja mahali ambako huwezi kufika. Kwa sababu tukubaliane kwamba kuna eneo ambalo unahitajika, lakini wewe huwezi kufika mwenyewe.
Kweli kabisa.
Anahitajika mtu wakiwa kwenye kikao aseme mtafute Tupa, mtafute Sam, mtafute mtu fulani. Kwa hiyo hao tunawahitaji. Lakini hawa chini wenyewe wanatupigia kelele. Wanatutaja taja sana, wanatutaja taja sana.
Mpaka toka kawaida.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba unapojenga, kwa watu wengi hawatengenezagi hii mitandao. Kwa hiyo kila mwaka unapoanza lazima ufanye friendship audit. Kagua ukaguzi, kama ukaguzi wa mahesabu wa taasisi, kagua marafiki. Na ukikagua kuna mambo manne unafanya. Jambo la kwanza, kuna marafiki ambao unawachukuliaga poa, unahitaji kutumia muda nao zaidi. Yaani unamuonaga tu jamaa yuko kawaida tu, lakini kumbe jamaa ana network, ana ujuzi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ukimkagua vizuri unagundua sasa huyu jamaa anacheza naye. Kwa hiyo tumia naye muda vizuri kulingana na aina ya malengo ulionayo. Kuna marafiki utahitaji kupunguza nao muda. Uachi, lakini ni vimeo kidogo. Kwa hiyo unasema sitatumia nao muda mwingi mwaka huu.
Na apunguzie.
Nawapunguza kwa sababu ya aina ya malengo nilionayo.
Ndugu yangu Ezra, tutapunguza muda kidogo.
Alafu kuna marafiki hauna kabisa, unawahitaji. Ndio wale wewe sasa unataka kwenda kulima matikiti. Msidiscuss matikiti ofisini kwenu, benki. Wote wafanyakazi pale wa benki tu wenyewe mna discuss kilimo cha matikiti, mnadanganyana, mna Google, tafuteni watu walioko kwenye field.
Matikiti.
Kwa hiyo ni marafiki wapya. Na nne, kuna marafiki lazima wa delete.
Hao unaondoa sasa kama message unavyoondoa kwenye simu yako. Hauwahitaji kwa wakati huo. Pengine muda wao umefika. Kuna marafiki wanakuja kwa season.
Umefika. Wamegraduate.
Wamegraduate kwenye hilo eneo au pengine sababu ya wewe kuwa na wewe imefuka, lazima una waneti. Kwa hiyo kila mwaka unafanya huo. Kwa hiyo unapoweka malengo yako, moja ya makosa watu wengi wanafanya ni hilo eneo, hawatengenezi strategic network. Haya ni makosa ambayo watu wengi wanafanya na yanasababisha wasitimize malengo.
Unaweza kutoboa, yani kuna bahati katika maisha, katika mafanikio.
Wanasema bahati ni pale maandalizi yanapokutana na fursa. Kwa mfano, wanamhitaji mtu sasa hivi mwenye elimu au ujuzi fulani, wanasema huyu mtu hawezi kuendesha gari, huyu mtu hawezi kutumia kompyuta, na anasema aisee, kuna nafasi hapa bwana.
Hebu rudia.
Hiyo ni bahati, unajua kuitegemea. Kuna nafasi hapa uchukue. Unaweza kuendesha gari? Siwezi. Sasa hiyo bahati inakusaidia nini? Kwa hiyo bahati ni pale unapokuwa umejiandaa au fursa inakukuta. Hiyo ndio inakuwa ni bahati iliyokamilika. Lakini kama ni bahati ambayo hujajiandaa nayo, haina maana. Ndio maana tunasema endelea kujiandaa ili fursa ikukute ukiwa uko tayari.
Tayari. Moja kati ya mambo ambayo kibinadamu tuko nayo, niko nayo na mtazamaji pia nayo pale, ni kujilaumu.
Yeah. Yeah.
Yaani unajisikia vibaya, mwaka huu tena umepita, nimerudia mambo yale yale, sina nini. Au baada ya muda mchache kidogo unajiona imeisha ile guilt haipo tena. Unajiweka sababu, yani safari hii mimi nikipata tu hela, yani naenda hadi benki na jamani, mimi ikiwezekana ni mwe mnanikata juu kwa juu kabisa ili nitimize malengo. Lakini sasa Jumatatu kutoka kazini nitaenda, Jumatatu inapita.
Yeah.
Jumanne ile guilt inaisha.
Yeah.
Mwisho wa siku inapotea, unarudi katika kwanza unaweza kujipambua sasa, kwa mwanangu niko peke yangu, mbona watu kibao tu.
Tuko wengi.
Yes. Indicator ya mtu kujisikia vibaya, yani mtu kujisikia vibaya, guilt conscious ina mchango wote kwa mtu ambaye yuko serious kwenye kufanikiwa.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati mwingine haujisikii vibaya kwa sababu ya ubaya, lakini unajisikia vibaya kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kufanya na kulifanya lile jambo, na unajikuta kwa nini sikulifanya wakati Nanauka alifanya na nimemwona amepiga hatua.
Yeah.
Siku hizi kuna watu ambao wanafanya mazoezi, lakini wewe unataka kusema leo kidogo nimechelewa, naona ngoja nilale.
Yeah.
Ukichukulia kidogo unaweza unafanya mazoezi muda huo huo na ameamka na anafanya mazoezi.
Yeah.
Wewe unachukulia poa, mwisho wa siku unaona uzito uliokuwa nao umepitiliza, una dalili za pressure.
Yeah.
Lakini sasa unakuja ningechukua hatua kipindi kile. Hii ina mchango tu kwenye mtu kufanya maamuzi. Once you feel something tofauti, kufanya maamuzi ina mchango
Yeah. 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 Okay. Sana Sam. Na mtu mmoja anaitwa Mark Twain alisema kwamba miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya kuliko uliyoyafanya. Miaka 20 baada ya leo utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya na ulikuwa na uwezo wa kuyafanya kuliko yale uliyoyafanya.
Ukweli.
Na ndio majuto ya watu wengi, hata wazee wengi ukiwafuatilia. Wewe mtafute mtu yote mzima, mtu mzima sana, waambie bwana, kitu gani kama tungekurudisha kwenye ujana ungetamani? Hata kuambia makosa. Most of the time atakwambia fursa ambazo alikuwa na uwezo wa kuzifanya lakini hakuzifanya. Na hii inasababishwa na nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa the law of diminishing intent, kwamba kadiri unavyochelewa kulifanya jambo ndivyo hamasa ya kulifanya lile jambo inazidi kupungua. Na ndio maana ni muhimu sana kuamua unaposikia kitu kukifanyia kazi kwa haraka. Kwa sababu kama nilivyokuambia ubongo ni holela. Kwa hiyo usipoulazimisha kuruka kwenye kufanya jambo fulani, wenyewe utarudi kwenye ile state of easy ambayo tumeizoea. Kuna mtu mmoja alisemaga hivi, 20 minutes of doing something is better than 20 hours of thinking of doing something. Dakika 20 za kufanya jambo ni bora na muhimu zaidi kuliko masaa 20 ya kufikiria kufanya jambo.
Unafanya jambo.
Sasa nitakueleza kwa nini watu hawapendi kufanya hiyo, kwa nini wanaahirisha ahirisha. Kwa sababu kwanza swala la kuahirisha, mimi nimeandika kitabu cha kuishinda tabia ya kuahirisha mambo. Profesa Joseph Ferrari anasema asilimia 98 ya watu duniani ni wagairishaji waliokubuhu, chronic procrastinators. Watu ambao wamezoea kugairisha mambo. Kwa nini tunagairisha na inakuwa ni kama rahisi? Kwa sababu kuna raha kwenye kufanya mambo mepesi kuliko kufanya mambo magumu. Sasa watu wanaahirisha, kuna sababu. Moja, kuna watu wanaogopa kufeli. Sio kwamba hawajui kitu anachopaswa kufanya. Anachoogopa ni kufanya nini? Kufeli.
Kufeli.
Nikifanya nikafeli itakuwaje?
Itakuwa vipi?
Na ndio hiyo ulioanza wakati tunafungua kipindi ukasema kwamba kuna tofauti kati ya elimu ya darasani na elimu ya huko mtaani. Elimu ya darasani aliyefeli hana akili. Elimu ya mtaani aliyefeli amelipa ada in advance ili afaulu kesho.
Eh?
Elimu ya darasani nikifeli sina akili. Ndio maana tunawazomeaga amefeli yule. Elimu ya mtaani aliyefeli amelipa ada, ametangulia kulipa, yani ndio ada yake ameilipa ili kesho afaulu vizuri. Ndio maana huku Steve Jobs alisema fail early and fail fast. Feli mapema na ufeli haraka.
Feli haraka.
Haraka.
Kwa nini? Kwa sababu kila unapofeli unapata njia mpya ya kukusaidia kufanikiwa. Ndio ile theory watu wengi wanasemaga, mbona wengi waliofanikiwa kufanya mambo makubwa duniani walifeli darasani? Ni kwa sababu mfumo wa darasani ulishindwa kuelewa. Wao sio wakufeli, mfumo ndio ulifeli kuelewa wao kwamba wao wana kitu cha tofauti ambacho mfumo umeshindwa kuwapima nacho.
Kuelewa.
Yeah. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kufeli. Sasa ndio usijiulize nikifeli itakuwaje. Kwa nini usijiulize nikifaulu itakuwaje? Ndio maana mtu ukiwa na automatic door, mlango ule wa automatic, mtu mwingine akwambia pita pale, akwambia mlango umefungwa. Lakini ukisogelea si mlango unafungukaga. Sasa ndio hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wanaogopa kufeli. Lakini cha pili, kuna watu ni maperfectionist. Wanataka kufanya mambo kwenye ubora uliopindukia. Profesa mmoja anaitwa Simon Sherry wa Dalhousie University ya Canada alifanya utafiti akagundua mmoja wa watu ambao wanachelewa kufanikiwa ni maperfectionist. Watu wanaotaka kufanya vitu kwa ubora
Ubora.
Ubora wa juu.
uliopindukia, yani hataki kukosea hata kidogo. Na hapo kuna aina mbili. Kuna wale ambao perfectionist wamejiwekea standard zao, tunasema striving perfectionist, kwamba mimi sifanyi kitu chini ya standard. Nikifungua duka lazima liwe na carpet, lazima liwe na AC, lazima liwe na nini. Sasa hiyo ina uzuri kama una rasilimali. Kama una rasilimali unachelewa.
Wala tuanze tu.
Bora tuanze. Alafu kuna wale maperfectionist ambao ni waoga wa kufeli. Yaani wenyewe wanasema ingoma hii nikianzisha hivi vipi mtaji ukizama? Kwa hiyo ili usizame lazima nijifunze, nifanye nini, yani kwa anachelewa kuanza kwa ajili hiyo.
Bwana
Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuanza kwa sababu hiyo. Kwa hiyo watu wengi unakuta ile law of diminishing intent sasa. Unapochelewa zaidi kuanza ndivyo hamu ya kuanza inapopotea.
Inapotea.
Alafu baadaye ile guilt conscious inakufa. Kwa sababu conscious ni kitu hai. Kinaweza kikawepo na kinaweza kikapotea. Ndio maana mtu anayemuua mtu kwa kumchoma hivi kitu, wewe unaona hata mwizi akipigwa unaweza ukajisikia vibaya, mwili unasisimka. Lakini kuna mwingine ndio anaenda kutafuta tofali ile zito. Sasa usifikiri kile kitu alianza siku moja. Kuna kitu kilianza kutokea taratibu taratibu. Siku ya kwanza hivyo amempiga mtu ngumi, akatoka damu haziogopi. Siku nyingine kamchana na kiwembe, siku nyingine kamchoma na kisu, mpaka anafika sehemu anaona ni kitu cha kawaida.
Kawaida.
Wewe conscience yako bado iko hai, unaogopa vile vitu. Kwa hiyo hata kwenye vitu vya kawaida ni the same, kwamba mwanzo utajisikia guilty kwamba aise, kwa nini nimelala, unajilaumu, kesho lazima niamke. Kesho unachelewa, unaamka lakini umechelewa kidogo. Kesho kutwa unasema, ngoja kwanza nitulie. Mwisho ile kitu inakufa.
Inapotea.
Kwa hiyo tunasema ukiona kuna kitu unapaswa kwanza ukifanya, anza ukifanya haraka. Ukianza ukifanya haraka, ukipata matokeo hata kama ni madogo, yanakupa hamasa. Ile hamasa unajiona ni mshindi. Ukijiona mshindi unataka kuendelea kuwa mshindi. Ndio maana watu unaosema kwa mfano unaanza kukimbia, mtu anaanza kilomita 2, nusu kilomita, kilomita 3, kilomita 5, shangaa mtu anaenda kukimbia marathon kilomita 21.
Mshindi.
Kwa nini? Kuna ile hamu ya kujiona umeshinda jambo fulani. Kwa hiyo anza kidogo afu endelea. Henry Ford alisema kwamba unaweza kumla tembo na ukammaliza kama utamkata vipande vipande. Usijaribu kummeza.
Bwana, tupo na swali?
Hapana, tuko vizuri. Mimi najifunza.
Okay. Nanauka kwa dakika chache kama una neno la kumalizia kwa mtu ambaye amekusudia kupanga malengo mwaka 2022 na amenuia mwaka huu lazima atoboe, lakini akiangalia familia yake, marafiki zake, hana marafiki kama kina Nanauka, akiangalia hela yake, mbingu na wanadamu, unamshauri nini asubuhi ya leo?
Yeah. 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 Mimi namshauri cha kwanza adefine au atafsiri malengo yake kwake yeye mwenyewe. Aondoe ile tunaita comparison philosophy. Aache kujilinganisha na wenyewe na wengine. Yeye amue apige hatua moja kubwa mwaka huu. Aijue hiyo ni hatua gani. Alafu akomae nayo hiyo. Yaani akishindwa kuonyesha hata matokeo 10, atuonyeshe tokeo hili moja tu kwa mwaka huu mzima.
Moja.
Atuonyeshe kitu kimoja tu. Itamtia hamasa mwakani kuweka nguvu kubwa kwenye malengo mengi zaidi.
Okay.
Yeah, lakini pili, watu watafute maarifa. Mimi na kitabu kinaitwa Timiza Malengo Yako.
Kipo hapa, hiki kinaitwa Timiza Malengo Yako, kinazungumza namna nzuri unaweza kutimiza malengo. Kuna kitabu kinaitwa Tabia 12 zinazoleta mafanikio. Vyote vinazungumza mambo hayo, na hiki personal workbook ambayo mtu anasema siwezi kupanga malengo, siwezi kupanga malengo. Nimemtengenezea hiyo na vyote vinapatikana. Kwa hiyo mtu akitembelea YouTube channel yangu Joel Nanauka au Instagram Joel Nanauka underscore, Facebook Joel Nanauka, atakutana hivyo vitu na contact zitakuwepo pale na itamsaidia kujifunza, asiache kujifunza. Na ukifeli mara moja usiogope, rudia tena, kwa sababu kufeli kwenye maisha ndio ada unayolipa ili kesho ufanikiwe.
Na duka lako liko wapi?
Duka langu yako mawili, moja liko Bamaga kwenye kituo cha mafuta kiko pale, inaitwa Divine Destiny, iko pale na linafunguliwa Jumamosi, Jumatatu mpaka Jumamosi. Lingine liko njia panda ya chuo kikuu, inaitwa Timiza Malengo Bookshop, kama chuo kikuu cha maji, unaenda kwenye chuo cha maji pale kwenye kona, pale una duka liko pale.
Ardhi. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaja pale ukapata vitabu. Lakini na mawakala almost kila mkoa ambao wana vitabu vyangu pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Bwana, tulikuwa na Joel Nanauka, mwandishi wa vitabu 20 na ngapi?
28.
28, na alikuwa akizungumza pamoja na sisi kuhusiana na namna ya kutimiza malengo, changamoto zinazotukabili, aina ya marafiki tuliokuwa nao. Na mimi nimejifunza mengi kupitia asubuhi ya leo. Tunakwenda break, tukirudi tutakuwa na James Turupa Turupa kwa ajili ya sports siku ya leo. Good morning. Matumaini yangu kwamba umepata sehemu ya kukuvusha mwaka 2022.
Kitu kimoja cha kukikumbuka ni kwamba kila unachokiita mafanikio kuna mtu anakidharau. Kile ambacho unakidharau kuna mtu ni mafanikio yake.
Kuna mtu anaita mafanikio.
Mafanikio hayalingani.
Dot.